Ngoja, useless idiot, foolish like the mother.
Madam, wewe ni ofisa mkubwa
Tena sana.
wa polisi. Unadhani hizo vitu unafanya ziko sawa?
Very right. Wakati, where were you people? Where was the forces? Like wakati mi nilikuwa nateswa, where were you? Do you know why I joined the forces? Where were you? Like sahi sasa mimi nikifanya zinakuwa ni crime, lakini mi nikifanyiwa hazikuwa crime. Do you know whoever molested me? Ulijua alikuwa na cheo gani?
Okay, can I know this? Because you've been talking of this story. Can I learn? Can I get to know this story of yours?
In fact, the best day of my life ilikuwa ni kuwitness akilawitiwa with 12 criminals. It was so good. It is the best experience I've ever had. So mimi ukifikiria eti sijui crime mama nini nini ukinifanyia, niliingia kwa hii, lengo yangu ilikuwa ni revenge. Mimi hata masomo yangu nimejisomesha na shida sana. It was revenge and someone killed my mother. So my mother was not a mother. Sasa yeye ndio mamake, ndio mama. Ha?
So, ndio nakuuliza, huyo kijana ndio aliua mamako?
Mimi mamangu hakukuwa mama.
Na huyo kijana ndio aliweza kukurape hiyo kitu nasema walikurape watu 12.
For your information, a child cannot be raped. I was defiled. Sawa. And it was routine. I was defiled. I became a sex addict. I became a criminal. I was recruited into criminal by force. And then you just expect me to be seated without revenging. Like you expect me of all the people, I must revenge. I must, I must, I must. Nimeua wengi, nimerecruit wengi. Hata mimi ukinishika leo, hata hii kazi nikiacha, inalisha familia mingi sana. I became a sex worker at the age of 14. Where was the forces? Where was humanity? I will continue killing. I will kill and kill and kill. If you don't kill me now, I will kill. I assure.
So do you think this is the solution, madam?
Yes, it is.
Kwa sababu mimi ninajua hata hawa watu ambao unawaumiza katika miili zao, hawa watu they are very innocent.
It is.
They don't know what you went through, madam.
So if I may ask, am I the Christ himself who was to save the world? So mimi niumizwe na nisiumize mtu? Wakati mtu alisimama kwa matanga yangu akisema atanichukua anilee, ni nini alinifanyia? Like, so mimi nikae tu nikiangalia? Nitaua. I don't fear blood. Nitaua. Na ukitaka kunifanyia favor, niue. Na usiponiua, I'm not quitting crime. Hata unikate mwili yote, I'm not quitting crime. Because wakati crime ilikuwa inaniingia, hakukuwa na watu wazima. Huh?
Madam, now I understand the source of your pain.
Hakukuwa nao.
Okay, lakini unaona watu hupitia, lakini venye watu wanapitia, yani I understand your problem, your crime anyway.
So mimi nikiwa na miaka 12 nimewekwa naonja mihadarati, like to test if it is working or not. Was I not a human being?
Were they police officers?
Yes, they were. They were. I used my body to join forces. So you expect me to be human enough? You just expect me to be human enough? How many things have I gone through? And you expect me to, not sweet Regina. I will never be sweet to anyone. Never. I was defiled. I lost my virginity through defilement. Then you expect me to be soft? With a very big man, not even my age. I became a sex addict. So you expect me to enjoy sex. So you expect me to love anyone, not even my husband. I cannot love anybody. As far as I'm alive, I cannot love anyone.
So this one was in the 90s or in the 80s?
You can think anything you can think. I told you when I was 12.
So,
And that is why I cannot even stay with my own children. Because I cannot love anyone.
So that pain has made you, inafanya unafanya hizi vitu zote unafanya.
Na Nitaua, nitaua bado, nitaua. I wish you were there to see how he was screaming. Ah! Then boom. Like, I will kill and I will still kill. I was not a child. Me, like, I was just born and who 19 years. I was not a child. No one was there to protect me. And then you expect me to protect someone. Yes, I took an oath. I took an oath to protect the nation. But within me, I took an oath to revenge and I will kill. Please, kama unataka kukuwe na gaidi wengi kwa gereza, nipeleke pale. I know how to recruit people. Nipeleke. Naona hizi gereza mingi ziko na very innocent people and they need to know this knowledge. Yes, they should be recruited into crime.
Kaa pole pole.
Nipeleke kwa jela. Nikuwe kwa jela nitaendelea kufanya uhalifu. Nikuwe nje ya jela nitaendelea kufanya uhalifu. Hata ndani ya kanisa nimefanya uhalifu na nitafanya. Kifo tu ndio itanitoa kwa
Okay, madam. Is this boss linked to all these problems ambazo unapitia? Au wenye walikutesa ama baba yake labda ndio alikutesa ama vitu kama hivyo, ndio maana why are you protecting him? Mama, kuna venye unataka kummaliza yeye pia?
Boss.
Juu there's a time ulituambia ulikuwa unataka tumuue na sasa hivi unamprotect. So tuambie tu tujue.
Mimi sina boss moja. Na kitambo wani recruit waniweke nikuwe hiyo kiwango, nilitoa wanaume wengi. They saw whatever was in me. And I took also an oath not to mention anyone. But fools like Njuguna au unaweza wachukua. Juu huyo ameingiwa na kiburi. Huyo unaweza chukua, lakini huyo mwingine nataka hata yeye apitie. Baba yake aliungana na mtu mwenye alikuwa ananimolest, lakini hakujua wakati nilimfikia, hakujua ni revenge. Na bado na hata wewe, take my word to bank. Si nimekujua na nitafanya uchunguzi wako. The moment ulichagua kuingia kwa maisha yangu, that is the moment you became my business. I assure you, if I'm living, lazima niingize kwa mtoto wako kwa crime. Take that to bank.
So mtoto wangu utampata wapi?
Mali nitampata. Hata yule mwenye alikuwa anashirikiana na huyo mzee kunitesa, angeambiwa mtoto wake nitamhusisha kwa crime, angekubali, angeuliza venye unauliza. So endelea kuuliza, endelea kuuliza. Kama hawako ndani ya tumbo ya bibi yako, endelea kuuliza.
Madam, umejua huu uchungu ambao uko nao haisaidii. Huu uchungu uko nao kwa sababu hao wenye unawahurt, hao watu wa Sikiza, hao watu wenye sasa unawaua, unawatesa, hao watu wazazi wao hawako kunini?
Inasaidia, inasaidia. Mimi uchungu niko nayo niyo mmeniwekea kwa mguu.
Hawako kufanya, hawako kumolest.
Where were their parents wakati nilikuwa nakuwa mdogo? Like,
So ulikuwa unataka wakuja wafanye nini? Did they know?
What are you Whatever you are doing now, hakukuwa na mtu angefanya hiyo.
Did they know?
Like sahii chenye unafanya inakulipa pesa ngapi? For your information, I know your salary and whatever you are doing, hii ni kujitolea, hakuna kazi unafanya hapa, na hata mimi mwenyewe naweza nikakulipa, but wewe fanya. Hakuna mtu mwenye angetetea watoto hiyo wakati. Hakukukuwa na children rights, hakukukuwa hata na any organization yenye ingetetea wakati. Kuna wakati nikatoroka nikaenda children home. What did I find in that children home? Hata baada ya kutoroka nilipatana na nini children home? Nimetoka mahali na kuwa molested, bado ndani ya children home I was defiled, defiled. So So I can never be soft to anyone.
I'm sorry.
I must kill.
But that is not the solution to your pain.
You are not the one to tell me what to do or not what to do.
Madam, that is not the solution to your pain.
Nitaua. Nitaua, nitaua.
Because sasa ona yule mtoto 16 years.
So
Kuna mwenye 17 years.
16 minus 12. Hata si mkubwa kunishinda, si alikuwa mkubwa kunishinda hiyo wakati. In fact, I see the whole of that scene. Like unafikiria mimi kunifanyia vitu kama hizi utakuwa umeniweza? Ha? Please nisaidie, chukua hiyo chuma uniweke hapa nikufe. I just need to die. Na kama sitakufa, Kama sitakufa, no one is safe next to me. Ikuwe niko na yeye kanisani, ikuwe niko na yeye kwa nyumba, ikuwe niko na yeye gerezani, no one is safe. Ukiona nilichukua watoto wangu nimezaa, nikapeleka ng'ambo. Juu siwezi lea mtoto na sikutaka kupitishia machungu. Alafu mwingine bado like anataka mume wangu akuwe wake. Nimenyang'anywa vitu zangu ngapi? Alafu sasa mamake bado anataka kukua. Like nimenyang'anywa ngapi? Hata right ya kukua mtoto I never had. Sikuwahi kuwa mtoto. Mtu alinigeuza bibi yake at the age of 12. Ebu imagine a 12-year old girl. Hata matiti sikukuwa nayo. My virginity went with a man who was more than 40 years. And you expect me not to be bitter? Huh? Take that one, kill me. Niue, hata hiye ni ulinipea hapo ungenipea na hapa. Nimeumia for how long? Niue.
So this yours is all about revenge. It is not that it is business.
Mimi hata pesa niko na mingi sana. For your information, whatever amount I have in my bank is enough kulea the whole, like all of my generation, my two children, wazae, wajukuu na wajukuu. Mimi sina haja na pesa. Pesa nilianza kutengeneza nikiwa 14. I became a sexual worker at the age of 14 for survival, baada ya kukuwa defiled kwa children home. So, do you know how I got the job? Through selling my body. And then, mi sina haja na pesa. Sina haja na pesa. Sina haja na pesa. Ukifikiria ni haja na pesa, and those people that I'm protecting, the oath that I took to protect my fellow business people, na wa protect ndio watoto wengi waingie kwa uhalifu. Hiyo ndio maana na wa protect. Sawa. Hakuna chenye inanifurahisha kuona vijana wakivuta mihadarati, kuona like hata nikisikia case like a child was defiled, I feel so good. I feel like at least let some other people also test what I've been into. Like sasa kama unafikiria mimi hiyo inanisumbua, sina haja na pesa. I have more than enough. Mimi nililazimishwa kukuwa mtu mzima nikiwa mtoto. Pesa niko nayo. Pesa niko nayo. Hata unaona walimu sijui wa JSS wanashinda sijui wanapewa 17K. Nikitaka kuajiri naweza ajiri zaidi ya 1,000. I have money. Pesa niko nayo. But I need revenge. Na bado nitawa recruit. Bado. So kama unaweza niua, utakuwa umesaidia taifa. Wasaidie. Kungekuwa na watu kama nyinyi, hata sisi labda hatungejipata mahali tumefikia. Lakini no one was there. I could scream. No one was there to help me. I even confronted the woman, akasema mimi nataka bwanake. At the age of 12, what was I even doing with a man? Nikafukuzwa. Nikijaribu kutoroka hivi naenda children home. What did I receive? Like, no one was human enough. Watu hawana utu. Alafu natarajia mimi nikuwe na utu, itoke wapi? Itoke wapi? In fact, mimi mkinitesa hivi nafurahia sana. Nafurahia kabisa. Hata huku ndani niko na maalama, nimejikata kwa ajili ya uchungu. So unafikiria mimi ukinipea risasi umefanya nini? Is there anything you've done? Umenifanyia nini? My favorite. I like seeing blood, like I like blood. Unaona hizi, I like blood. Nimeona damu yangu, I lost my virginity. Like you feel sahi ndio sasa kuna watu. Mi wakati yangu nilikuwa mnyama 16 and me I was 12. Mpaka natoroka naenda shule ndio nijue tu kuandika jina langu nifanye vitu zingine. Even the grade I got, me I was a university student. Nikajaribu, nikajaribu, nikapata B minus. A whole B minus. And by that time it was not even taking anyone to university through all those hardship. Then you expect me, of all the people, I cannot be fair to anyone. Never. Whatever they did to me, never, never.
Like wakati unanipiga nikisikia uchungu, at least inatoka na zingine za ndani. Please beat me.